Jamani, haleluya. Niwaambie dabodabo ya Mungu. Labda wengine hawajui kwamba Mungu wetu ni dabodabo. Yeye ni Utatu Mtakatifu. Yeye ni nini?
Utatu Mtakatifu.
Ile ni dabodabo ya Mungu. Trinity ya Mungu ni dabodabo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Dabodabo. Jamani, haleluya. Hii ni dabodabo. Yeye alizaliwa. Yeye alikataliwa. Yeye alipigwa na kufa. Yeye alifufuka. Dabodabo. Haleluya. Yeye dabodabo tu. Yeye anafika mahali anafanya dabodabo. Hebu piga makofi, nawapenda sana. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Unaweza kukaa taratibu kwenye kiti chako, taratibu. Amen. Ustarehe kwenye kiti chako kizuri. Ehe. Safi, mkae vizuri ili tuwe na kitu kipya mbele yetu. Somo letu la leo, naomba muwe makini sana kusikiliza. Naomba muwe makini sana kusikiliza. Kichwa kinasema jihadharini na manabii wa uongo. Jihadharini na manabii wa uongo. Manabii wa uongo. Ni nyakati za manabii wa uongo sasa hivi. Kwa kanisa tusipofundisha kujihadhari na manabii, wako kona zote sasa hivi za dunia. Wako kona zote za dunia. Wametawala, wamekanyaga maeneo yote ya dunia. Wanatembea kuhakikisha kwamba wanapingana na ile agizo la Kristo Yesu alilosema kwamba enendeni ulimwenguni mote, enendeni ulimwenguni kote, mkaihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Sasa shetani na majeshi yake, shetani na malaika zake, kwa sababu hawa ni vyombo vya upinzani kwa neno la Mungu, wamejipanga, wameendea duniani, kwa maana walishasikia wanafunzi wa Yesu walitumwa duniani kote. Shetani anakwenda sambamba na sauti ya Yesu iliyoacha maagizo na kazi duniani inapohubiriwa duniani, yeye anaagiza katika malaika zake kuwatuma naye kama vile Yesu alivyotuma wanafunzi wake. Lakini yeye tatizo, hana mahali ambapo anaandika kama rekodi ya kanisa lake lifundishe hivyo, isipokuwa yeye anasubiri pale ambapo panahubiriwa neno lile la uhalisi la Kristo, pale ambapo neno la Kristo linatuma kwenda kufundishwa, ndipo hapo hapo anapochipusha yale na yeye mafundisho yake. Halo? Kama kuna mahali neno la Mungu halijafika, hutaona vituko vyovyote vya upinzani vikiendelea. Unanielewa hapo? Yaani kama mahali ambapo hawamjui Mungu na wokovu huu tunaohubiri leo, hutaona shetani anahangaika kule. Lakini kule ambapo ninyi mna hubiri na kufundisha habari ya wokovu na habari ya imani katika Yesu Kristo, habari ya wokovu, mnapofafanua wokovu, mnapowafundisha watu wokovu, ndipo hapo na yeye anapoinukia hapo na anaanza na yeye kufundisha upinzani wake. Sasa huwezi ukamjua kama hujajaliwa na Mungu, huwezi ukamjua. Na ndio maana amesema, maandiko yamekiri wazi kwamba watakuja hao walimu wa uongo na watatengeneza makundi makundi, na watakapotengeneza makundi makundi watawafundisha watu hao na watafaulu kuwavuta, watafaulu kuwadanganya walio wengi miongoni mwenu. Ni kwa sababu miongoni mwetu tunapojifunza neno sahihi la Kristo, neno sahihi la wokovu, neno sahihi la ufalme, watakuja kwa sura ile ile, kwa ngozi ya kondoo. Tukisema kwa ngozi ya kondoo, manake kwa mfano wa mafundisho ya Kristo. Alafu wataingiza vitu vyao ambavyo kwa ujanja ambao wewe huwezi kuelewa utakubaliana nao. Halo?
Amen.
Uwe macho.
Amina.
Hebu tusome ili niweze kutiririka vizuri. Hebu tusome. Soma Mathayo sura ya 7 mstari wa 15 hadi wa 21. Mathayo sura ya 7 mstari wa 15 hadi wa 21.
Amina. Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 15 hadi wa 21.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Aha.
Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika baruti? Vivyo hivyo katika kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mstari wa 18. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Mstari wa 19. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua.
Amen.
Bado baba.
Bado
Yeah.
21.
Si kila mtu aiambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Amen.
Amen. Soma tena Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 28 hadi 30.
Haleluya.
Amen.
Matendo ya Mitume sura ile ya 20 mstari wa 28 hadi 30, neno la Bwana linasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, Mpate kulilishika kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu.
Mbwa mwitu wakali, mbwa mwitu wa vipi jamani? Mbwa mwitu wa vipi?
Manabii wa uongo.
Aha. Mbwa mwitu wenyenyekevu.
Hapana.
Mbwa mwitu neno gani hilo?
Mbwa mwitu wakali.
Wakali. Mbwa mwitu nafikiri ni mbwa wale porini. Kwa ndio maana nasema uwe mwangalifu sana. Mbwa mwitu ni hao hao wako kati yetu, na wengine tunakuwa pamoja nao. Kesho watatugeuka, kesho watabadilika, watavaa ukatili ndani yao, na wakitumia wokovu huo huo na ulokole huo huo kuanza kufundisha yale ambayo ni kinyume na Kristo. Watasema wao wanayejua zaidi, watasema wao wamepewa zaidi, wataanza kutafuna tafuna watu, wataanza kujeruhi jeruhi watu. Hebu tuende malizia.
Amina. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema wenyewe wenyewe
Ninyi, sisi katikati yetu watainuka watu
wenyewe.
wakisema nini?
Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Amina.
Kama mama yao.
Amen.
Usifikiri watatoka mbali. Usifikiri watatoka mbali wapinzani wa mafundisho haya mnayojifunza. Atainuka tu mtu anasema, yaani mchungaji, yaani simuelewi kabisa. Yaani mpendo, hivi wewe unamuelewa mchungaji? Yaani mchungaji yule hapana, yule mchungaji dili tu pale, dili tu. Hakuna lolote bwana. Yaani mimi nimeamua kwamba nisepe tu. Mimi sirudi tena. Ndio wokovu wenyewe. Kwa hiyo ameshaokoka. Kule kuja kanisani na kwenda nyumbani, kuja kanisani na kwenda nyumbani, basi ameokoka. Kuja kwenye maombi na kwenda nyumbani, kuja kwenye kwaya na kwenda nyumbani, kuja kwenye praise na kwenda nyumbani, kuja kwenye ibada na kwenda nyumbani. Ndivyo anavyojua yeye ndio ameokoka hivyo. Ndivyo anavyojua. Wokovu ni zaidi hayo. Wokovu ni zaidi ya hayo. Yanatakiwa kuja baada ya kuokoka. Okay. Mafundisho ni mapana. Kuna watu wengine wanabahatika kuwa na hayo baada ya kuokoka, lakini kuna watu wengine hawajabahatika. Tusihukumu tu hapo, twende pande zote, msumeno ukate kuwili. Ukipeleka mbele unakata, ukipeleka kivuta nyuma unakata, si ndio? Msumeno unapofanya ndio nakwenda hivyo. Sasa okay, neno ni msumeno. Ukiwa ulitangulia kuokoka kwa sababu ambavyo unaweza ukawa nazo mwenyewe, ilikuwaje ukaokoka? Mwingine anakuambia yani nakwambia nilisikia mkutanoni, nilipita mahali fulani nikakuta anazungumza kama ananizungumza mimi, nikasema ngoja nisikilize kidogo, nikakuta kwamba mimi nimenaswa, nikasikia ndani yangu kwamba ni wewe leo unatakiwa kuokoka. Ndivyo anapokuambia. Lakini kuna mwingine atakwambia, yaani niliumwa kiasi cha kufa, nikafika mahali wakaja wakaniombea. Baada ya kuniombea wakaniambia niokoke. Unaona? Yaani watu wanaishi tofauti na mwingine. Baada ya kuniombea wakaniambia niokoke, na mimi ndio maana niliokoka. Sasa ukimuuliza, ulipookoka nini kiliendelea? Sasa wengine baada ya kuokoka Baada ya kusaidiwa shida zao wakaokoka, wanakuja kanisani kwa sababu waliombewa. Wanakuja kanisani kwa sababu waliponywa ugonjwa, kwa sababu aliponywa matatizo. Kwa anaendelea kuja na kutoka, kuja na kutoka. Ukimwambia limekusaidia nini neno la Mungu, anaambia mimi niliponywa. Tusome Mathayo tena mtakatifu sura 24. Mathayo 24 mstari wa 3 mpaka wa 4, tutaruka tutaenda wa 10 mpaka 14.
Haleluya.
Amen.
Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 3 hadi wa 4. Amina. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Aendelee.
Mtu asiwadanganye, mtu asiwafundishe, mtu asiwahubiri, mtu asiwaelekeze.
Amina.
Twende 10 sasa.
Mstari wa 10 unasema, ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana.
Ngoja tuanze vizuri.
Amina.
Pale mwishoni amesemaje?
Mstari wa 4, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Mstari wa 10, ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana.
Baada ya kudanganywa na baada ya kudanganyika, watu watafarakana, watu watasalitiana, watu wataanza kutengana, watu wataanza kukosoana, watu wataanza kukaa tofauti. Mlikuwa mnakaa pamoja, mlikuwa mnakwenda pamoja, mlikuwa mnania pamoja, mlikuwa mnasali pamoja, lakini kinachoingia leo ni kitu cha kukataliana. Unaambia wewe hujaokoka vizuri, wewe hujui, mimi ndio najua, mimi nikufundishe, nimeelewa. Sasa mtasalitiana, mtatofautiana, mtasambaratika. Endelea sasa mahali.
Amina. Mstari wa 11, na manabii wengi wa uongo.
Sasa huko ndiko hapo sasa kwenye eneo nililosema jihadharini na manabii wa uongo. Sasa sikiliza sasa, hao wanasema wazi kwenye maandiko. Twende anza tena mstari.
Amina.
Umesimama vibaya, naona ina aksi huko.
Na manabii, mstari wa 11, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Na manabii wengi wa uongo watafanya nini?
Watatokea.
Baada ya kuonekana kwamba hamkai pamoja tena na wala hamni pamoja tena, na imeshagundulika kwamba tayari kuna mioyo imesalitiana. Sasa kuteka tu. Niliwahi kufundisha siku moja, ukitega, sisi kule mikoani tunakula sana kumbikumbi. Hawa kumbikumbi sijui kama wengine mmewahi, hata wengine wa kwetu, lakini hawajafikia. Kumbikumbi watu nafika mahali wanatoka kwenye vichuguu mahali fulani vinatoa kumbikumbi. Sasa ili washike, huwezi ukaenda ukashika wakiwa wanatoka. Tunatengeneza kinyumba, tunakiezeka vizuri hivi, alafu tunaacha mlango mmoja. Huo mlango hapa tunachimba ili wadondokee wenyewe kwenye ule mlango, kwenye lile shimo. Baada ya kujaa tunachukua tu tunafanya tunaweka kwenye chombo chetu ili sasa ijae. Sasa ile kushika kamoja kamoja huwezi, kwa tunatega tu, alafu sasa unakuta mtu amejaza madebe na madebe.
Ehe.
Sasa ninasema hivi,
Ndio.
hawa manabii tunapozungumza hivi, umemaliza? Ninaanza kutiririka. Umemaliza?
Hapana, bado tuko naendelea.
Mstari wa 12 neno la Bwana linasema, Ndiye atakayeokoka. Amina.
Amen. Mtu atakayevumilia hadi mwisho na neno lile la haki na neno lile ambalo ni utimilifu wa Mungu utaokoka.
Amina.
Lakini ukiwa na utafiti, ukiwa na elimu hii, ukiwa na kufuatilia fuatilia, sasa hivi niwaambie ndugu zangu, kwa sababu tuna utafiti kweli kweli, tunasikiliza wahubiri wengi, sawa, hiyo sio kitu, lakini kitu kinachofuatiliwa ndani yako ni ile sasa mbegu tunaizungumza hapa ya uvumilivu wa neno la kweli, utakuwa nao, kwa maana hata lile neno la kweli litapondwa, litapigwa.
Ehe. Ndiyo Baba.
Wewe umefundishwa neno hili na hili neno sasa, unapofika mahali unakuta limetengenezewa mizengwe ya kutoa kusudi lake na eneo lake lilipo lionekane limesambaratishwa. Kwa ndani yako lile linasambaratishwa. Jamani, haleluya!
Amen.
Kwa sababu lile neno lililokusudiwa ndani yako limesambaratishwa, basi wewe una ziada gani? Wewe ni kama upepo tu. Utasikia huko kwenye vyombo vya habari wanasema sijui Yesu anafanya hivi, utakwenda.
Ehe.
Utasikia sijui TV Yesu anafanya hivi, utakwenda. Utaambiwa mimi niko hapa, mimi ndio mkuu sana, nina mafundisho ya mwisho duniani, hakuna aliye nayo, utakwenda. Utasikia mtu anasema kwamba njoo hapa, mimi kila kitu nitakupa, utakwenda. Utasikia kwamba yani huko kwingine kote uliko umekosea, lakini kama unasikia sauti hii, fanya haraka, njoo, utakuwa umepona, utakimbia, utakwenda. Ndivyo watu mtasikia, ndivyo watu tutasikia, ndivyo watu tutafika mahali tutapigwa. Halo, manabii wengi watatokea na kazi yao ni kutega kwenye visuguu vinavyotoka kumbikumbi. Nimetumia neno la kumbikumbi, lakini inawezekana likatumika hata kwa namna nyingine. Mimi natumia kwa mfano wa kuweza kuwaelewesha ninyi namna ya kunasa, namna ya kunasa hawa watu walikusudiwa watoke.
Amina.
Amen, watoke kwa kadri ya Mungu anavyotaka.
Amen.
Lakini hawa manabii wa uongo watakapokuja, wale wanaotakiwa kutoka, unajua kusudi la wale wadudu kutoka, unafikiri wawe chakula cha nani? Halo, unafikiri kusudi la Mungu wale kumbikumbi nimesema, lakini kuna wana wadudu wengine na vitu na namna nyingine. Unafikiri kusudi sana wewe kinamna ya uelewa tu haraka, wale wadudu iwe chakula cha nani? Ndege. Sawa, moja ndege. Mwingine? Watu jamani, kumbe nyie hamjuagi kutafakari eti. Yaani tujumlishe vitu visivyofanya kazi ya kulima wala kupanda vinatakiwa kustarehe na kula ambavyo Mungu amevipandia na amevivunia. Full stop. Ndege wanaruka, anataka kula, umeshapita na ndege mwenyewe na kumbi kumbi. Katili. Sasa wakati mwingine mbona sasa hata jamani umezidi. Yule kumbi kumbi sio kwa ajili yako. Pale ndege anatakiwa kudaka kwa tena kwa madaha kabisa. Anadaka, anapiga na sarakasi.
Amina.
Haya, kumbi kumbi ameshindikana kudaka juu, atateremka chini, atakutana na chura. Chura atachukua, atakula. Atamkuta kinyonga, kinyonga atamkuta, atadaka, atakula. Atawakuta Wanyama wengine, sijui panya, watakamata, watakula. Lakini wewe umeenda kwenye kisuguu, umetega, unataka ndege wasile, wanyama wasile, ambao hawalimi wala hawapandi, wanategemea neema ya Mungu. Kumbi kumbi wakija, wengine watakuwa juu, wengine lakini watashuka, watatukuta tulioko chini, watanikuta chura, watanikuta nyoka, watanikuta kinyonga, nini. Sasa umetengeneza kisuguu, umekamata wote, umejaza nyumbani, huwa wanajaza magunia na magunia na wanafanya biashara.
Ehe. Wacha.
Sasa
Jamani watu wa Mbeya nyinyi.
niondoke huko
Haya.
hivi, kumbi ni viatu mahali, naona kuna mahali kwingine na sehemu zote
Hiyo njia ya Mbeya hiyo baba.
tusije tukaangushia Mbeya wakaanza kujisikia kwamba sisi ndio wakatili zaidi. Niseme haleluya.
Amina. Amen.
Nimesema vitu kama hivyo. Sasa nataka nitumie neno la kukujenga wewe ili uone sasa manabii wanapokuwa katika namna ya kufika mahali kuharibu na kudhulumu haki ya lile neno lililokusudiwa kwenda mahali kuna lilikotumwa, ndio watakamata wote. Sasa ndege hawakangi kumbikumbi. Ndege wao ni kula fresh, si ndio?
Ndio.
Hao wenzetu waliokusudiwa wao ni kula fresh, wanakula tu. Okay. Sasa wewe ukiwakamata unakwenda unawaweka kwenye moto, unawauguza wewe, unafika mahali unawatoa, unaweka chumvi, unaweka ni chumvi wewe, unafanya bado haitoshi, unakwenda kuwaanika, unawaanika, unatia huruma, maisha kufa bado unawaanika. Jamani, haleluya.
Amen.
Manabii wa uongo watafanya kazi ya kuwakamata kwenye eneo mliloko, kanisani mnakojifunza kusudi la Mungu, na ninyi mnaelekea wapi?
Ndio.
Na kwa sababu hiyo ninyi mnatakiwa muweze kujifunza mnakoelekea, muwe na faida ya hayo mafundisho. Manabii watawakamata, watawaweka kwenye vyombo, watawaweka kwenye maeneo, watawakausha, watawachoma kwa mioto. Wanapofundisha mafundisho yao, mafundisho mengine mpaka yanachoma moyo kabisa, unakuta kwamba mpaka unaharibikiwa. Watakukamata, watakugeuza, watakuanika, mwisho wake watafika mahali hukukusudiwa wewe kuliwa na huyo shetani.
Amina.
Lakini sasa hivi umeshakamatwa tayari kwa kutengenezwa uliwe na shetani. Yaani waliokukamata sasa ni manabii, ni maajenti wa shetani, ni watumishi wa shetani. Watakugeuza geuza, watakutengeneza tengeneza mpaka umepoteza kabisa kusudi na lengo la Mungu.
Amina.
Wamo humu, si tumesoma, nimesema tusome maandiko yote alafu tusikie tutakapokwenda. Si tumesoma mfululizo, kila mahali imeandikwa kwamba watatokea kati yenu. Mioyo ile inapofundishwa itoke kwenda kumtumikia Mungu, iliwe na ndege, iliwe na wanyama wengine, lakini unakamatwa, unaliwa na kusudi la watu wengine wasiokuwa katika namna ya kukusudia, ndio sasa wanafanya hivyo hivyo. Jamani, haleluya. Nataka nizungumze vizuri. Jiangalieni, jihadharini na manabii wa uongo. Hivi wakati ulipokuwa unaokoka, tukisema nisimamishe, ila tatizo ninaogopa kuwadhalilisha wengine. Wengine atasimama hapa, hata ukimuuliza alivyookoka hajui. Yaani hata ukimwambia jieleze, ulipookoka wewe ilikuwaje? Utashangaa hapa jinsi tutakavyoachana maelezo.
Nasema niliokoka kwa sababu mimi baba na mama wanasali. Mtoto wa kiongozi manake, au mtoto wa Mkristo ameokoka kwa sababu baba na mama wanasali. Yeye ndipo utakapoona kwamba kuna matatizo ya mafundisho. Mwingine atakwambia kwamba nimeokoka kwa sababu mimi baba ni askofu. Kwa sababu mzazi ni mchungaji, au kwa sababu mzazi ni kiongozi, ndio umeokoka. Yaani hawajui kueleza wokovu, hawajui kueleza wokovu, hawajui kabisa. Ya, unaweza kurekebisha swali. Ilikuwaje kuwaje wewe ulipata kuokoka? Hapo ndio utakuta watu wengine atakaa kimya, hata kama unaye miaka mingi humu ndani, atakaa kimya kwa sababu ilikuwa kuwaje mpaka wewe ulipata kuokoka? Hana kabisa aliokokaje, ilikuwaje mpaka kaokoka? Hana. Sasa lakini yuko humu na kila siku anasikia, na kila siku wakati mwingine nikiongea, nisiseme, nisije nikuhadharisha mkaanza kuangalia na watu hapo kwamba fulani ndio hivyo. Nikisema hivyo mtaanza kuangalia, ngoja tuseme wote hivi ili sije kumkodolea mwenzio macho bure. Haleluya. Jamaa limekaa na sisi siku nyingi, jamaa linafika mahali linatuendesha hapa ndani, tunafikiri limeokoka. Kumbe bwana halijui hata wokovu, hajui hata